Tuambie bwana, dakika 90 hizo umeziona za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Ndio.
Ukiwa katika uwanja wako wa nyumbani Azam Complex dhidi ya Azam, amekufunga bao moja.
Ndio, ni kweli. Amenifunga bao moja kweli. Na bao hili kwanza kabisa mimi naongea. Azam nikicheza naye mimi wananikamia. Na hili leo naongea, siwapi laana ila nawaambia ukweli. Ubingwa wa Tanzania Bara wa NBC watausikia kwenye bomba.
Unawapa laana kwa hiyo.
Nawapa laana, watausikia kwenye bomba kwa sababu wananiuzi kitu kimoja.
Wamekuuzi.
Kwa nini waikomalie Yanga tu wanapokutana?
Kwani mbona na Simba inakuwaga mechi kweli?
Mechi kweli inakuwepo sawa. Tunacheza tunaonana, Azam amezidi. Leo hii tunatoka hapa ameshinda goli moja. Ngoja atakavyokutana na Simba. Wanafungwa kiboya kabisa yani. Yaani wanafungwa kizembe mpaka unashangaa. Azam hilo cheza na Yanga kweli? Umeona? Na hiyo kweli tunajua.
Hata ikiwa full mkoko.
Hata iwe full mkoko wanatukomalia sisi tu. Tunawaomba wawakomalie na Simba.
Kwa sasa hivi unapeleka maneno.
Na ndio maana kuna kauli imetoka mchezaji wenyewe katoka humu Dube kaongea kabisa, ukiifunga Simba viongozi wanasusa hadi wanakununia.
Do. Kweli.
Umeona? Dube kaongea kabisa hiyo kauli. Sasa hili la hapa leo hatushangai.
Kwa mabosi leo wamefurahi.
Arajiga kachezesha kwanza na begi ya Bifa yule pale, mchezeshaji mzuri tu, hana ubaya alichokifanya. Ila Lanzmeni, mimi nimekaa upande wa Lanzmeni kule. Jamaa ana MB pale anaangalia Azam TV, anaangalia Azam nani ile. Anaonyesha Azam Max. Da, bwana hebu angalia yule Faria na huyu Lanzmeni anatuua leo. Huyu refa anachezesha vizuri lakini Lanzmeni hamna. Yaani yule mtoto alikuwa hajui chochote. Na hawa ndo wale bwana na kijana wangu bwana. Hebu naombeni mumpe kidogo angalau. Ndo yule. Hajui kabisa, tumekaa kwake pale anaonyesha jamaa ile TV.
Kitu gani ambacho kinasema kwamba hajui? Tuanzie kwenye matukio mawili ambayo ya red card, lakini pia ile ambayo inatajwa kuwa ni penalti.
Azam Max anaona kabisa offside.
Na kwa mujibu wa mtangazaji namba 2 wa Azam anasema ilistahili kuwa penalti, lakini Arajiga hajaweka.
Sawa, ilistahili kuwa penati, wangewapa ile penati, lakini kadi nyekundu ilikuwa kama ya Zulu Maboka alikuwepo, ndo mtu wa mwisho, alikuwa anakimbizana naye. Baka alikuwa yeye ndiyo kaenda kamshika na ile kwa ile mikiki jinsi walivyokwenda yule beki na ndo mtu wa mwisho. Anapoona kabisa nyumbani kwangu mimi kunaingilika huku, lazima utumie mbinu aina yoyote. Lakini sio ilikuwa ya kumpa kadi nyekundu. Mchezaji wa mwisho alikuwepo Boka. Mimi ninaongea nimekaa jukwaa la kule la upande ule ule, nimekuwa naona live.
Ulikuwa unaona live kabisa.
Umeona mpaka kwanza mimi sijajua kabisa kama atatoa kadi nyekundu yule.
Kwa Azam alistahili kushinda kwa namna ambavyo umetazama mchezo ama
Hakustahili kushinda.
kwa sababu
Kwa sababu tumepunguzwa spidi, sisi tumegewa kadi nyekundu na yule ndo beki wetu tunamtegemea Baka. Hakuna mtu asomjua, yule ndo best player wetu wa nyuma.
Kwa wale umewapa wale maneno ambao walikuwa wanasema Young Africans kwa sasa hivi timu yenu imeshuka kwamba performance.
Hilo kwa hilo kweli naliona kwa sababu mimi kama mshabiki hii sasa tunaona tumeanza 5, 3, 4, leo mpaka 1, leo tena mpaka tunakuja tunafungwa. Kwa hiyo hata kama kunakuwa zile kauli za watu wanasema, maana watu wanasema mdomo unanena. Leo hii watu wanaona tunavyocheza. Kutoka kwenye goli kumpiga mtu 5, kumpiga labda 4, leo hii tunaanza 1 ngapi mpaka leo tunakuja tunapoteza. Kweli kuna tatizo pale tayari tunaliona.
Hakuna
Tatizo lipo kwa wachezaji. Tayari wachezaji wa subiri basi, pale kuna wachezaji wakubwa ma best player.
Umesikia kiongozi? Taratibu, hem tulia.
Umeona? Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Clatous Chama, kuna Pacome Zouzoua. Umeona? Hao ndio, kuna Max Nzengeli pia. Hao ni mabest player ambao wachezaji wakubwa tayari wana majina pale Yanga. Sasa unapokuwa unawapanga kwa kuwagombanisha namba pale, leo anaanza huyu, kesho namba za huyu. Kila mtu anaoingia shida naye hiyo ipo, kwa sababu nimeibaini kila anaoingia pale anataka aonyeshe kweli mimi ukubwa wangu uko hivi.
Kwa hiyo ndio shida ambayo wewe umeibaini.
Kwa hiyo hata katika kutengeneza nafasi mtu anataka comeback apige mwenyewe, afunge ili aonekane. Mimi hata nikianza bado big, hata nisipoanza pote mbali, lakini kinachoonekana iko nacho kipo. Wachezaji wao washakuwa wengi pale wakubwa, hakuna wa kumtuma mwenzie wanapokuwa wako pamoja.
Vipi kwenye swala la fatiki? Kwa sababu ukiangalia katika aina ya michezo yenu ambayo mmecheza kuanzia wa Singida mmepata kadi nyingi sana za njano, lakini leo alikadhalika, maana ni michezo miwili ambayo imefuatana mmepata kadi nyingi sana za njano. Kuna uchovu
Uchovu hamna, wachezaji bado wale wale wana nguvu, na ndio maana hata unapokutana na timu kidogo dhaifu unakuta wanaonyesha kitu kikubwa zaidi, lakini wanapokutana na timu sasa hivi Yanga mwaka juzi, mwaka wa majuzi, mwaka jana wamechukua ubingwa mara 3 mfululizo.
back to back.
Wametoka back to back, wametoka mpaka na ma MVP mule.
Wametoka na mpaka wachezaji bora mule mule wamechukua sijui viatu. Kwa hiyo sasa hivi tumeingia katika duru hili la awamu ya 4, tutakamiwa sana, tutaona mengi mno. Umeona? Kikubwa zaidi labda niko benchi la ufundi la Yanga, viongozi, kocha, labda tuseme kamati nzima ya uongozi wa Yanga sasa hivi waangalie sisi sasa hivi tunakamiwa mno. Kwa hiyo na wao wawe na utandawazi kidogo wa kujua kabisa tulikotoka mbali. Sasa hivi hakuna mtu atakayekubali kama haya tuliyofanya nyuma. Tuingie vipi kila game au tujiimarishe vipi? Lakini kiukweli kabisa kwa game hii ya leo ninaoisema, yani kikubwa zaidi mimi ninachokiongea, kila tunapokutana na Azam Wanang'ata meno, Wanang'ata Na wanachonikwaza kwa sababu wanapokutana na mtani, kwa nini analegea kazi kama vile?
wanang'ata meno. wanakukwaza.
Unakuta kabisa mimi natoka hapa leo mpaka nasema mtani ukikutana na Azam kwa mpira alionichezea mie unaondoka. Kwa mpira niliocheza na mie Azam kwa timu yako nikikuona wewe unaweza ukaondoka ukakomae, lakini ukienda unakuta wanafungwa kiboya kabisa Azam mpaka unashangaa hivi. Au ndio ile ile kauli hata wachezaji wakitoka wanaongea Azam ukishinda ukimfunga Simba unanuniwa.
Shukrani.
Mimi nashukuru.
Tuanze na Simba.